Katika sehemu ya 7, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tuliona pale ambapo Hansi alikuwa ameelekea pale hospitalini kwa ajili ya kwenda kumfuata Flora. Lakini Hansi alipokuwa amekwenda pale hospitalini alikuwa amekwenda na zawadi kwa ajili ya Flora na alikuwa amemnunulia mkufu. Ulikuwa ni mkufu wa gharama kubwa. Hansi alikuwa amemfanyia Flora kama surprise, na baada ya kumvalisha mkufu ule, Hansi aliweza kumkisi Flora, kitendo ambacho Flora hakutegemea na kujikuta akitazama chini kwa aibu. Alikuwa akimwonea aibu Hansi. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi hii, mpenzi msikilizaji? Basi tuungane katika sehemu hii ya 8 ya simulizi hii. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria na mimi ambaye nimekuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, leo ningependa uweze kuachia komenti yako hapo. Useme uko wapi, umeionaje simulizi hii, vipi, imekuvutia? Na usiache kusubscribe kama wewe hapo ni mpya hapo na hujafanya kusubscribe. Nikukaribishe sana kwenye sehemu hii ya 8. Karibu sana sana sana. Inatosha Raisi katika sehemu ya 8. Flora baada ya kutazama chini pale, alitoa simu yake na kutazama kile kidani ambacho alichokuwa amevalishwa na Hansi. Wow, ni nzuri kweli. Naamini imekugharimu pesa nyingi sana. Nashindwa kuelewa wewe ni nani na ni mtu aina gani mpaka unaamua kunifanyia yote haya. Flora aliongea na alikuwa akimwangalia Hansi usoni. Una sababu ya kujiuliza maswali mengi. Tunaweza kuondoka sasa, Hansi alimwambia Flora na Flora naye alikubali. Walitoka pale hospitalini na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwa kina Flora. Ndani ya gari kila mmoja alikuwa kimya na kila mmoja alikuwa anatamani sana kuanzisha mazungumzo. Wakati huo Flora alikuwa akifanya kazi tu ya kumwelekeza Hansi ili aweze kufika pale nyumbani kwao. Sasa baada ya Hansi na Flora kufika pale nyumbani kwa kina Flora, basi geti lilifunguliwa pale na Hansi pamoja na Flora waliingia ndani. Hansi alikuwa akishangaa sana jinsi ndani palivyokuwa pamepambwa, na palikuwa panaonyesha kabisa kwamba kuna shughuli ambayo ilikuwa ikiendelea pale nyumbani. Nini kinaendelea hapa? Hansi alimuuliza Flora kwa mshangao. Wazazi wangu wamekuandalia sherehe kwa ajili ya kukushukuru, Flora aliongea huku akimwangalia Hansi, na alikuwa akitabasamu tu usoni mwake. Ah, Flora, hakuna haja ya kufanya yote haya. Mbona amefanya mambo mengi hivi? Hansi aliongea, ila kabla hajafanya chochote, wazazi wa Flora pamoja na watu wengine walifika pale kwa ajili ya kuwapokea. Karibuni wanangu, aliongea mama yake na Flora. Na wakati huo Flora pamoja na Hansi nao walikuwa wameshashuka kwenye gari pale. Walianza kutembea, ila Flora alikuwa akitembea huku akiwa anachechemea. Hansi yeye alikuwa amemshika mkono Flora na alikuwa akimpa support ili aweze kutembea vizuri. Sasa Salma baada ya kumuona Flora alikuja kwa furaha na kumkumbatia Flora kiasi kwamba Hansi aliweza kumwachia Flora. Hansi alikwenda kuzungumza na wazazi wa Flora.
Hiki kidani umekinunua wapi? Salma alimuuliza Flora baada ya kumwona Flora akiwa amevaa kidani kipya ambacho hakuwahi kabisa kukiona. Kuna mtu amenipa kama zawadi. Wow, ni kizuri kweli, nimekipenda, yani natamani ningepewa mimi. Ah, nani amekupatia? Salma aliendelea kuuliza maswali ili aweze kujua ni nani ambaye alikuwa amempatia kidani kile Flora. Yule kaka unayemuona pale ambaye nimekuja naye ndiye amenipatia hiki kidani na vile vile amenisaidia kwenye ile ajali ambayo niliipata. Flora alimwambia Salma. Mpaka anakununulia kidani cha bei ghali namna hii. Inaonyesha kabisa nakupenda yule kaka yule. Salma aliongea na Flora yeye aliishia kucheka tu, kisha akamwambia, "Yaani wewe bwana, nitolee ujinga wako huko." Basi baada ya Flora kuzungumza maneno hayo, shamla shamla ziliendelea pale, na wazazi wa Flora waliweza kumpatia Hansi zawadi nyingi sana ambazo hata yeye mwenyewe hakutegemea kama atapata zawadi zile. Sikutegemea kama nitakutana na kitu cha namna hii. Hakika nyinyi ni watu wa tofauti sana, nimefurahi sana kwa hiki ambacho mmekifanya leo. Japo hakikuwa na ulazima kukifanya hiki, ila nimefarijika kwa kweli. Hansi alizungumza, na Hansi kiukweli alikuwa ni kijana ambaye yani alikuwa akizungumza kiustaarabu, na alikuwa ni kijana mstaarabu, kijana ambaye alikuwa anajielewa, sio kijana wa ovyo kama walivyokuwa akizungumza wazazi wake na Flora kipindi kile kabla hawajagundua kama Hansi alikuwa amemsaidia binti yao. Lakini sifa za Hansi, kwanza alikuwa ni kijana mtanashati, kijana ambaye kiukweli alikuwa ni mstaarabu na kijana ambaye alikuwa na pesa nyingi, alikuwa anajali kijana huyo. In short, Hansi alikuwa ni kijana ambaye kila mwanamke atapenda kuwa naye, ni kijana mstaarabu sana. Basi Hansi baada ya kuzungumza maneno hayo, wazazi wake na Flora nao waliamua kujibu. Ambaye alikuwa amesimama pale kujibu alikuwa ni mama yake. Mtu akikufanyia jambo jema unapaswa kumshukuru, ndio hata sisi tumeamua kukushukuru, alizungumza mama yake na Flora. Sawa, nami pia nashukuru sana mama, yaani nawashukuru sana kwa yote ambayo mmeyafanya kwangu. Natumai tutazidi kuwa pamoja. Hansi alizungumza na mambo mbalimbali yaliendelea hadi pale sherehe ilipokuwa imekwisha. Baba na mama, nashukuru kwa yote ambayo mmeyafanya. Natumai huu ni muda wangu sasa wa kuondoka. Tutaonana wakati mwingine tena, Mungu akipenda. Hansi alizungumza. Sawa mwanangu, Mungu akutangulie, alijibu mama yake na Flora. Basi baada ya kujibiwa vile, Hansi alitoka pale akiwa na Flora mpaka pale lilipokuwa limepaki gari lake. Nimefurahi sana kuwa hapa Flora, na nimeupenda sana upendo wenu, alizungumza Hansi baada ya kufika pale kwenye gari lake. Hansi, hata sisi tumefurahia sana uwepo wako. Tutaendelea kuwasiliana au unasemaje? Flora aliamua kumuuliza Hansi, na alikuwa akimwangalia usoni mwake huku mikono yake akiwa ameshika kwa mbele. Usijali Flora, tutakuwa tunawasiliana, hakuna shida katika hilo. Basi baada ya Hansi kuzungumza maneno hayo, aliondoka hapo na kumwacha Flora. Maisha yaliendelea na Hansi na Flora waliendelea kuwasiliana kupitia simu. Walikuwa wakiwasiliana mara kwa mara, ila hawakuwa na nafasi ya kuonana kwa sababu Hansi mara nyingi alikuwa busy na shughuli zake. Wakati huo bado Flora yeye alikuwa akiendelea kupata matibabu mpaka pale alipokuwa amepona kabisa. Vipi sasa? Unaendeleaje Flora?
Yalikuwa ni maongezi kati ya Hansi na Flora alipokuwa amempigia simu kumuuliza jinsi hali yake ilivyokuwa ikiendelea. Niko poa kabisa, hofu kwako tu, Flora alijibu kwa sauti ya upole iliyokuwa na msisitizo ndani yake. Mimi niko vizuri Flora, ila kuna kitu nataka nikueleze. Vipi, tunaweza kukutana leo? Hansi alimuuliza Flora. Ndiyo, tunaweza kukutana, hakuna tatizo lolote. Ondoa shaka katika hilo. Flora alikubali kukutana na Hansi. Basi baada ya Flora kukubali, walianza kupanga mipango ya kukutana siku hiyo na wapi wangeweza kukutana. Baada ya mazungumzo, kila mmoja aliendelea na shughuli zake na walikuwa wakisubiri muda wa kukutana tu pale utakapokuwa umefika. Flora, nilichogundua kwamba unapendwa na Hansi, yani mara nyingi nakusikia ukizungumza naye na ipo siku atakwambia kama nakupenda. Salma aliongea baada ya kusikia Flora akiwa amezungumza na Hansi. Yani Salma, yani wewe akili yako muda wote inawaza mapenzi tu. Sasa tambua, mimi sio mtu wa mambo hayo, na sio kila mtu anapokuwa karibu na wewe basi anataka kuanzisha mahusiano. Hapana. Yule mama kunisaidia tu, na sisi ni marafiki, hakuna kingine. Umenipata shoga eh? Flora alizungumza na alikuwa akimueleza Salma kile kitu ambacho kilichokuwa kikiendelea baina yake yeye na Hansi. Leo lazima nitoke kwenda kufurahi na wengine, maana ni wiki nipo busy sana na kazi. Ngoja kwanza nimtafute Hansi ili nijue yupo wapi kwanza. Maana nimechoka sana kukaa peke yangu hapa ndani. Kwa upande wa Athmani ambaye ni rafiki yake na Hansi, yeye alikuwa akiwaza mambo yake tu, na baada ya maneno hayo alichukua simu yake na kumpigia Hansi. Kwa upande wa Hansi naye alikuwa na mawazo. Leo lazima nimweleze Flora hisia zangu. Sioni sababu za kuendelea kukaa kimya namna hii. Lazima nimweleze Flora kama nampenda. Yalikuwa ni mawazo ya Hansi, na wakati huo Hansi yeye alikuwa anatazama simu yake ambayo ilikuwa ikiita. Hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa akipiga simu ile zaidi ya Athmani. Hansi alipokea simu ile na kuanza kuzungumza na Athmani. Niambie ndugu yangu. Hansi aliongea baada ya kupokea simu ile. Safi tu. Vipi leo ratiba yako inaruhusu kutoka? Aliuliza Athmani. Leo nina mambo mengi sana kaka, kwa hiyo sitoweza kutoka, nipo nyumbani tu. Hansi alimjibu Athmani. Sawa bro, hakuna shida basi. Athmani alijibu kinyonge kwa sababu mara nyingi yeye alipokuwa akitoka alikuwa akipenda sana kwenda na Hansi na walikuwa ni marafiki wakubwa. Kwa hiyo kitendo cha Hansi kusema kwamba kwa siku hiyo hawezi kutoka kidogo, alikuwa akijihisi yani unyonge hivi. Lakini licha ya Hansi kusema kwamba hatotoka siku hiyo, alikuwa amemdanganya tu Athmani kwa sababu kwa siku hiyo alikuwa na miadi ya kukutana na Flora. Basi muda ulipokuwa umefika, Hansi na Flora walikutana na kuanza mazungumzo. Walikuwa wakipata vinywaji taratibu pale, na pembezoni kulikuwa kuna mziki mzuri ambao ulikuwa ukisikika. Flora, naomba usinikatalie kwa hiki ambacho ninachokwenda kukifanya tafadhali, maana kukubali kwako ndio kukamilika kwa ndoto yangu ambayo nilikuwa nikiiota muda mrefu sana. Hansi aliongea kwa sauti ya upole sana huku akimtazama Flora.
Flora alikuwa akimwangalia Hans usoni mwake. Kitu gani Hans? Unataka kuniambia? Mbona unanitisha sasa? Alizungumza Flora kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi. Hakujua ni kitu gani ambacho Hans alikuwa anataka kumueleza kwa wakati huo. Una haja ya kuwa na wasiwasi Flora. Ni jambo jema tu. Hans alimtoa wasiwasi Flora. Aya, nakusikiliza sasa. Tell me. Aliongea Flora huku akimwangalia Hans usoni. Hans alikuwa akimwangalia Flora kwa macho ambayo kiukweli yalikuwa na hisia ndani yake. Kwa upande wa Athmani, yeye alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kutoka. Hans aliendelea kumweleza Flora. Flora, nipo hapa kwa lengo moja tu. Naomba utambue kwamba nakupenda na nipo tayari kukuoa. Naomba usiseme hapana Flora, kwani utanipa wakati mgumu sana. Please. Nakupenda Flora. Naomba unikubalie ombi langu. Nakupenda, na ninavyosema nakupenda namaanisha kweli nakupenda. Sio kama nimekupenda ile siku ambayo nimekusaidia, hapana. Ila nimekupenda tangu siku ya kwanza niliyokuona. Nimekusubiri kwa muda mrefu sana Flora katika maisha yangu. Nakupenda sana Flora. Hans alizungumza maneno ambayo kiukweli yalimuacha Flora kinywa wazi. Alikuwa akimwangalia tu Hans usoni mwake. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, kama tunavyoona hapo mambo yanazidi kupamba moto. Unahisi jibu gani ambalo atatoa Flora kwa Hans baada ya kuelezwa kwamba alikuwa anampenda? Flora atajibu jibu gani hapo? Na kingine cha kujiuliza, imekuwaje mpaka mwandishi amesema kwamba inatosha rais? Je, huyo rais ilikuwaje kuwaje mpaka akatokea katika hii simulizi? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika simulizi yetu hii ya Inatosha Rais, tukutane tena katika sehemu ya 9 ya simulizi hii. Mambo yanazidi kupamba moto. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria na mimi ambaye nimekuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Na kama wewe bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kufanya hivyo. Bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Nikutakie usikilizaji mwema wa simulizi ambazo zinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Niseme bye bye na siku njema.